Sauti inasikika kutoka upo wa pwani ya Afrika Mashariki. Mwamba umetua mitaa ya Msimbazi. Ni Jonathan Sowah, nyota aliyetokea katika ardhi ya hayati Dr. Kwame Nkrumah, akenda katika ardhi ya hayati Muammar Gaddafi, na sasa ametua katika ardhi ya hayati Julius Kambarage Nyerere. Karibu sana Jonathan Sowah, karibu sana mwamba wa kupachika mabao. Umetokea katika ardhi inayofungamana na bahari ya Atlantic mpaka katika ardhi inayofungamana na bahari ya Hindi. And here we go, Msimbazi wamepata mwamba kweli kweli. Jonathan Sowah, he is red and white nations. Bwana, hiyo ni opening tu ambayo nimejaribu kuingizia kwenye kumtambulisha Jonathan Sowah. Nimejaribu tu, lakini kimsingi klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports, wamemtambulisha Jonathan Sowah, moja ya washambuliaji hatari katika kikosi chao. Jonathan Sowah ni nyota ambaye anatokea nchini Ghana, na ukiangalia kwenye opening yangu nimesema kwamba ametokea katika ardhi ya hayati Dr. Kwame Nkrumah. Yes, kwa maana ya Ghana. Tutaangalia safari yake ilivyokuwa. Akaenda katika ardhi ya hayati Muammar Gaddafi kwa maana ya Libya, lakini kwa sasa yupo katika ardhi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa maana ya Tanzania. Of course alishaingia tangu msimu uliopita, nusu msimu, lakini bado amesogea mjini kabisa kwa maana ya Dar es Salaam, sehemu ambayo inapatikana na bahari ya hii inapakana na bahari ya Hindi. Sasa wakati huu hii ni session ambayo tunakwenda kumwangalia Jonathan Sowah katika engo mbalimbali, lakini engo kuu mbili ambazo tunakwenda kuangalia, kwanza ni profile yake, ni nyota ambaye ametokea wapi, lakini tunakwenda kuangalia msaada wake ndani ya kikosi cha Simba. Lakini awali ya yote, Jonathan Sowah ni sampuli za kina Meddie Kagere, wale strikers ambao muda mwingi wanakuwa ndani ya box kwa ajili ya kuleta hatari. Anaweza akakufunga, anaweza akasababisha goli. Mara ya mwisho Simba walikuwa na Meddie Kagere, yani nyota ambaye aliperform kwenye daraja la juu kabisa kwenye eneo la position ya number 9 alikuwa ni Meddie Kagere. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni kaliba hizo hizo za wachezaji kwa maana ya nyota ambao wana daraja la juu kwenye kikosi chao cha Simba ambayo wamempata. Sasa Jonathan Sowah anatokea Ghana, lakini hakuanza katika football hii ya mpira wa miguu, alianzia katika beach soccer. Yes, yani sio kama, yani kimsingi alianza kwenye timu za football lakini za mtaani, baadaye akaenda kucheza beach soccer, na wakati anacheza beach soccer aliamini kabisa kwamba safari yake itaishia huko kwa maana ya soka. Aliamini kabisa kwamba kwenye beach soccer ndiko ambako kutamtoa zaidi, lakini baada ya kucheza akapata umashuhuri kwenye mpira huo, na baadaye akaswitch akarudi tena katika football ya kawaida. Baada ya kurudi katika football ya kawaida kacheza kwenye timu ndogo, lakini timu ambayo ilimtambulisha zaidi ilikuwa ni Medeama ya huko huko kwao Ghana. Medeama ndio klabu ambayo ilimpa platform kubwa, yani turning point ya Jonathan Sowah leo hii tunamwona ndani ya kikosi cha Simba, lakini turning point ni Medeama. Yes, nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu akiwa na Medeama of course alikuwa na performance nzuri katika season 2022-23 anafunga magoli 12, lakini anafanikiwa kuisaidia timu hiyo, yeye akiwa kinara wa upachikaji mabao kwenye timu yake, anaisaidia hiyo timu kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Ghana GPL. Baada ya kutoka hapo akashiriki michuano ya kimataifa ya Champions League. Walikuwa kwenye kundi moja sambamba na Young Africans kwa msimu ule, na alifanikiwa kufunga bao dhidi ya Young Africans kwa mkwaju wa penalty. So mechi dhidi ya Young Africans ndio mechi ambayo kwa Tanzania watu wengi walimuonea pale, yani kiwango kizuri ambacho alikionyesha pale, ikawa headline nyingi zinapita, anahitajika na Young Africans, ndio timu ambayo ilikuwa mbele katika race za kuhitaji huduma yake, lakini mambo yakaenda tofauti na akaenda kujiunga akaenda Libya kwenda kucheza soka Libya. Lakini alivyokwenda Libya ilikuwa tayari ameshaacha kumbukumbu yake nzuri ndani ya Tanzania. Yaani Tanzania ilikuwa tayari inamjua Jonathan Sowah kwa kile kiwango bora ambacho alikuwa akikionyesha dhidi ya Young Africans. Baada ya kwenda Libya mambo hayakwenda vizuri kule. Kacheza nusu msimu tu kwa sababu vitu havikwenda sawa, ikalazimika kuvunja mkataba wake. Baada ya kuvunja ndo akaenda kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars. Alipoingia katika ligi ya Tanzania, miongoni mwa ligi bora zenye mvuto sasa hivi, ameingia na moto kweli kweli, akawa anapachika mabao almost karibia kila mechi. Ratio yake ya kufunga magoli ni ya juu kabisa, na wastani wa goli moja katika kila mchezo, magoli 13 anapachika ndani ya nusu msimu. Just imagine, kwa wastani maana yake kama angecheza kwa maana ya msimu wote uliokamilika, tafsiri yake alikuwa na rate ya kufunga over 20 goals. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo ndani ya ligi ya Tanzania tayari nyota huyo amesha prove kwamba sanaa ya kufunga kuwazidi walinzi wa ligi kuu za Tanzania, biashara hiyo anaiweza. Na unaweza kufikiria tu labda ni walinzi wa ligi kuu ya Tanzania, amini wa timu za madaraja ya kati, lakini hapana. Jonathan Sowah amezifunga timu zote hizi mbili kubwa za Kariakoo. Amewafunga Simba katika kombe la CRDB, lakini pia aliwafunga Young Africans katika mchezo wa ligi kuu katika mabao 2-1, yeye alifunga goli moja. Mpira ambao Jikijara alikuwa anataka kudaka hivi ukamponyoka na akaenda kumalizia Jonathan Sowah. Lakini kama haitoshi, akiwa na Medeama huko aliwahi kuwafunga pia Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana daraja fulani hivi la kuweza kufunga karibia katika kila aina ya wapinzani ambao anakutana nao. Kufunga Simba na Yanga, timu ambazo zina madaraja ya juu kwenye vikosi vyao, sio kazi nyepesi, lakini Jonathan Sowah amethibitisha hivyo. Mechi ya Simba na Singida ile ambayo duru la pili la ligi kuu, mechi ambayo ilichezwa KMC Complex, ilikuwa ni mechi ambayo Jonathan Sowah alikuwa anastahili kuondoka angalau na bao moja, lakini kutokana na poor officiating ya mwamuzi ambaye baadaye rungu lilimkuta, ikapelekea kutokupata angalau bao, lakini alikuwa na uwezo kupata chochote katika ile mechi. Sasa Jonathan Sowah ameingia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Ni nyota ambaye kwanza alikuwa anafikiriwa sana kama angeenda kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu Young Africans na Black Stars ni timu ambazo zina mahusiano mazuri sana, wanafanya sana biashara. Lakini hii imeshindikana. Young Africans wakaenda kumsajili Andy Bobo Boyeli kama replacement ya Kenneth Musonda, lakini Jonathan Sowah hakuenda kule na hatimaye tumeona kitambulisho na kikosi cha Simba Sports. Huyu ni nyota wa daraja la juu ambaye Simba anakwenda kunufaika naye. Kumbuka ni nyota ambaye mara kwa mara alikuwa akiitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana, Black Stars. Alikuwepo pia hata katika fainali za AFCON akiwa na Ghana. Lakini kwa wakati huu ni kama amepoteza nafasi ndani ya kikosi cha Ghana. Na hiyo miongoni mwa sababu maybe ilichagizwa na aina ya klabu ambayo anacheza, kwa maana ya Black Stars ni timu mpya, yani timu ya kizazi kipya, imeanza tu siku za hivi karibuni, miaka hivi karibuni, lakini ni timu ambayo haija make headline kubwa, yani haijafahamika kwa ukubwa huo Afrika, hali ambayo ingeweza kumfanya aweze kupata call up kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini kwa timu ambayo anakwenda kuicheza sasa hivi, kwa maana ya Simba, Simba ni timu ambayo ina daraja la kumfanya mchezaji kupata platform ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo Jonathan Sowah nafasi yake ya kurudi kwenye national team imekuwa kubwa, yani inakwenda kuongezeka kwa sababu ya aina ya klabu ambayo anakwenda kuichezea. Ndani ya Simba nafasi yake iko vipi? Sowah Jonathan katika position ya striker ambayo anaicheza ndani ya Simba, kuna mastreka wawili so far tunapozungumza, yupo Leonel Ateba, yupo na Dese Mukwala. Huyu anakwenda kuongeza nguvu kwa hawa wengine wawili. Yupo pia Valentino Mashaka, lakini nafasi yake kidogo imekuwa na wakati mgumu, na ni nyota ambaye inaelezwa kwamba huenda akatolewa kwa mkopo. Lakini katika hawa mastreka watatu ambao wako Simba, kuna uwezekano mkubwa mmoja pia akapungua, na inatajwa zaidi Leonel Ateba huenda akapungua na kumwacha Dese Mukwala pamoja na Jonathan Sowah. Lakini pia Simba inaelezwa kwa sokoni wanatafuta striker mwingine, huku akitajwa Evra Yao Agbanyo wa ASO Chlef ya Algeria. Sasa Jonathan Sowah kwa quality ambayo ipo ndani ya Simba, of course Simba tayari wana quality yao ambayo wameshatengeneza, lakini daraja la Sowah ni daraja ambalo unaona anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja kutokana na ubora wake ambao ameuonesha tangu msimu uliopita. Huyu ni miongoni mwa mapendekezo ya Fadlu Davids mwenyewe. Mara kwa mara nimekuwa nikisisitiza kwamba timu inasajiliwa na mwenyewe Fadlu, na Simba wamepambana kupata saini ya Jonathan Sowah na finally wamefanikiwa kumpata. Kwa hiyo ni striker ambaye ana wastani mzuri wa kupachika mabao, ni striker ambaye ni msumbufu kwa walinzi, ni striker ambaye kwenye matumizi ya chance ya amekuwa na Ni clinical, yani amekuwa na matumizi mazuri ya nafasi ambazo zinatengenezwa kwenye timu yake. Mind you, hapo ametoka kwenye kikosi cha Black Stars, timu ambayo of course ina nyota wengi wazuri, lakini Simba pia wana daraja hilo la nyota wengi wazuri ambao wana create chances za kutosha. Hivyo basi huenda ikawa faida kwake kwa maana ya kupikiwa nafasi nyingi, na hivyo anakwenda kukutana na viungo wengi wazuri the like of Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, yupo Kibu Dennis Prosper, Neo Maema anatajwa pia kuongezeka katika kikosi. Hilo ni daraja la juu la viungo wabunifu ambao wanaweza ku create chances nyingi na kumpa huyu ili aweze kunufaika nazo. Kwa hiyo tunasubiri muda wa mechi ya kwanza kuweza kumwona Jonathan Sowah na kitu gani ambacho anaweza kukiofa ndani ya kikosi cha Simba, lakini no doubt ni miongoni mwa sajili bora ambazo zimefanyika katika dirisha hili la usajili. Tunapozungumzia overall signs, overall transfer ambazo zimefanyika, basi ya Jonathan Sowah ni miongoni mwa sajili bora ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ambaye amempata Jonathan Sowah amepata mabao. Good thing ni nyota ambaye huaga hana rekodi mbaya ya injuries kwa maana ya majeraha. Ni nyota ambaye amekuwa na wastani mzuri wa kucheza karibia kila wiki, hivyo linabakia swala la wenyewe Simba na Fadlu Davids, namna gani ambavyo ataweza kumtumia vyema Jonathan Sowah kwa ajili ya kwenda kutoa impact ya moja kwa moja. Good thing ni kwamba kwao Simba ameshawahi kuwafunga watani, yani Young Africans wamewahi kulazwa na viatu mara mbili na Jonathan Sowah katika mara nne ambazo katika mara kadhaa ambazo amekutana nazo. Kwa hiyo tunasubiri kuona kitu gani ambacho Jonathan Sowah anaweza kukiofa kwa upande wa Simba Sports na Fadlu Davids, namna gani ambavyo anaweza kumtumia vyema Jonathan Sowah kwa ajili ya kuifanya Simba kurudisha makali yake kuwa greatest tena kwenye ligi kuu ndani, kwa maana ya kubeba vikombe, lakini pia kufanya vizuri katika kampeni za kimataifa. Ikumbukwe Jonathan Sowah ana hiyo experience ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Nilizungumza hapa awali kwamba picha kubwa ya watu kumuona Jonathan Sowah ilianzia katika mchezo wa Medeama dhidi ya Young Africans, mechi zote mbili ya nyumbani na ugenini. Performance bora ambayo aliionyesha ndio ilikuwa kigezo cha watu kuanza kumzungumzia, kuanza kumuimba, lakini finally tayari ameshaingia ndani ya Tanzania tangu season iliyopita nusu msimu, na sasa amesogea kwenye timu ya watu kwa maana ya Simba Sports Club, timu yenye mashabiki, yenye fan base kubwa. Ukiangalia Simba na demand yao, maanake Jonathan Sowah anatakiwa kushikilia pale pale ambako alipoishia, kwa maana ya kile ambacho alikionyesha akiwa na Black Stars, basi kiendelee ndani ya kikosi cha Simba ili waweze kuona matunda yake na kile ambacho wamekifanya viongozi wa Simba kumleta Jonathan Sowah ndani ya kikosi chao. Hii ni Mzinga Sports.